Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Hii jamani, Diamond kajaza Sierra Leone. Hiyo show ni festival. Sasa jamani, ulitaka iwe nini? Ya klabu. Akipiga klabu, sebleni hapo. Mimi sitaki kukudanganya wewe.
Weekend ya mwisho ya mwezi wa 11 mwaka 2019, msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alipiga show nchini Sierra Leone kwenye tamasha ambalo lilipewa jina la Eco Festival. Of course, ilikuwa ni tamasha ambalo lilijumuisha wasanii wengi, lakini main act alikuwa ni Diamond Platnumz. Maneno mengi yametokana na show hiyo kutokana ambavyo watu wamekuwa wakisema kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao wanamdisi Diamond Platnumz kwamba watu waliojitokeza hapo hawakwenda kwa ajili yake peke yake, ila alienda kwa ajili ya wasanii wengi. Lakini pia kuna wale ambao wanasema kwamba watu walioenda pale walienda kumfuata main act ambao waandaaji wa show wenyewe wanamtambua kama Diamond Platnumz. Sasa sakata hilo bana, sasa issue hiyo bana imemfikia Rayvanny. Rayvanny amefanya interview na Bongo 5 na kwa upande wake yeye ameweza kuelezea hisia zake juu ya hili ambalo linaendelea sasa hivi. Kwa mujibu wa Rayvanny anasema kwamba Watanzania design kama vile haturidhiki na kile kitu ambacho kinatokea, kwa sababu ametolea mfano Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza njia za wengine kupita. Lakini katika maongezi yake hayo Rayvanny pia ameweza kumgusia na Alikiba kwamba Alikiba alianza kwa kupalilia njia na kufanya kolabo na kina Harakeli, amefuata zamu ya Diamond Platnumz. Sasa hivi anafanya vitu vikubwa na amefanya vitu vikubwa ambavyo vinafanya Tanzania tujivunie. Hivyo kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea tu kwenye industry na wengine wapo kwa ajili ya kukosoa tu. Unaweza kumsikiliza hapa Rayvanny akifunguka zaidi kuhusiana na issue hii nzima, ambapo alifanya interview na Ali wa Bongo 5. Kisha unaweza ka drop comment yako kupitia kwenye comment box hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.
Hii jamani, Diamond kajaza Sierra Leone. Hiyo show ni festival. Sasa jamani, ulitaka iwe nini? Ya klabu. Akipiga klabu, sebleni hapo. Mimi sitaki kukudanganya wewe. Sitaki kukudanganya wewe. Nakwambia ukweli. Ile wameenda wakina Alikiba kule na kina Arakeli wakina nini, walifungua milango ya watu wengine pia. Ile Diamond kuenda kufanya nyimbo na wasanii wa Marekani, kuhiti kunini, amefungua milango ya watu wengi sana saizi. Ile Diamond alisemaga mara ya kwanza kwamba msanii, mimi nataka kulipa milioni 10. Kila mtu alikuwa anacheka. Hiyo milioni 10 na perform uchi, milioni 10. We. Lakini leo hii wasanii wanalipwa hizo hela. Akasema mimi siendi sehemu bila kupanda ndege. Ndege anapanda malaisi. Maana wasanii walikuwa na ngolika. Anapanda zake ngolika, mate ya Simba, gari inaitwa mate ya Simba, inakupeleka sijui wapi huko. Na walikuwa wanalizika. Lakini Diamond akasema no. Nataka ndege. Ha, yule mtoto pumbavu anataka kupanda ndege. Lakini wasanii wote sasa hivi wanapanda ndege. Imekuwa kawaida. Akaja siwezi kusafiri mwenyewe bila crew. Ha, yani anakuja mwenyewe na watu wake wanakuja kuimba bendi. Imekuwa hivyo na watu wana crew zao. Akaja kwanza kushoot. Kwenye kushoot ndo nakwambia kabisa. Mimi nilikuwa na wasanii, mimi Kilamba kipindi hicho underground. Tuko na wasanii taifa nakumbuka. Yeye Diamond akawa anakuja, wanapita nje, unaona kwenye vioo wanafika. Wasanii wote mle ndani walikuwa wanacheka. Dogo na maigizo huyu. Sasa makamera ya nini? Kumbe vile vitu anavichukua, leo hii kila mtu ana cameraman.